Kati yenu nani kwa anataka sana ndoa?
Hapana, sio
Eh?
Ni yeye kwa kweli.
kweli, hapa sio kweli.
Ah, jamaa. Mbona mnasukumiana mpira?
Ni
Kati yenu nani anachukia kirahisi?
yeye.
Kwa nini?
Sipendi kukasirishwa
Nani anaongeza kwa matukio mabaya kati yenu? Mtu tu wa wazi.
Mimi kaka.
Mwenyewe katubu.
Kweli mimi hapa.
Hebu niambie tukio moja ambalo ushakulifanya ukalijutia. Hakika hii ni ndoa ya kihistoria kuwahi kutokea Dodoma. Usiku wa Ulimboka na Glory Mwangata, umati mkubwa umejitokeza kusherehekea siku ya wanandoa hawa. Wameamua kufunga pingu ya maisha. Kwa umati huu tunajifunza ya kwamba inabidi tuishi vizuri na watu, kwani utajiri mkubwa kwenye maisha ni watu. Wahenga wanasema ukiongea sana utaharibu. Kutoka kwenye ardhi ya makao makuu ya Tanzania, Dodoma, haya hapa ni baadhi ya matukio yaliyoendelea katika sherehe ya Ulimboka na Glory Mwangata. Well, mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Hii ni Ngasa TV.
Picha na video, maharusi nao wanapata champagne sasa.
Kwanza nataka kujua ni nani kati yenu wa kwanza kumfuata mwenzake?
Mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu mara kwanza nilipomuona nilivutiwa naye. Kwa mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumfuata.
Ukutane wapi na ilikuwaje?
Mara kwanza kukutana na binti nimekutana naye mgawani. Nilienda kula chakula sehemu ambapo anauza, nikakutana naye. Kwa baada ya kupenda huduma yake ya chakula nikajikuta nataka na huduma nyingine.
Sawa, mara ya kwanza unamfuata unamwambia bana, mimi na hisia za upande mwingine na wewe ulikuwaje?
Mara kwanza wakati namfuata, of course ananiambia mimi sio type yake. Na akasema of course yeye hataki mimi na yeye tuwe na mahusiano, ila akasema mimi na yeye anataka tuwe kama kaka na dada. Of course muda wote nilikuwa nikimtumia message ananijibu, bana niambie kakaangu, niambie kakaangu. Mimi niite dada.
Nataka ile point mpaka nakubali sasa mwe katika mahusiano.
Baada ya kupita muda mrefu kidogo nikaona yani wakati nakaribia kukata tamaa, unajua unapokaribia kukata tamaa kumbe Mungu naye ndo anaona bwana unakaribia kwenda kufanikiwa. Kuna kipindi ndo nilikuwa nimefika kabisa tamani kukata tamaa, lakini kuna mwanangu mmoja anaitwa Tony akaniambia dogo usikate tamaa.
Kati yenu nani ana wivu sana? Kwa nini?
kwa sababu nampenda sana.
Yani naomba nitajie tukio lolote ambalo alisha kulifanya afu ukaingia wivu sana.
Akiwa anafunika simu yake hivi
Kiaje?
hivi, yaani kioo kinakuwa kinaangalia chini
Ulisha kumuuliza labda kwa nini unafanya hivyo?
mara kibao sana, lakini anasema anapenda, lakini sipendi.
Sawa. Mkigombana, nani huwa wa kwanza kumfuata mwenzake?
Mimi hapa.
Kwa nini?
Of course sipendi sana anakasirika kwa sababu huyu ni binti ambaye muda mwingi sana ana smile. Kwa nikigombana naye au nikimuuzi huwaga anachukia na anaonyesha. Kwa ndo maana natumiaga nafasi haraka sana najirudi kumfanya arudi kuwa happy.
Kati yenu nani anatumia hela vibaya?
Mimi.
Kwa nini?
Kaka.
Anabeti, anabeti.
Ana beti. Una beti sana bro.
Kiasi sio sana kaka. Kiasi.
Hebu tuzungumzie kidogo.
Of course kwa sababu sikufichi blaza, mimi sare yangu kubwa ni mpira, ndio maana umeona ameniletea zawadi ya jezi pamoja na viatu. Kwa hiyo katika sare zote nimeona kama ile ni opportunity, umeona? Kwa hiyo nikawa nimeitumia kama ofisi ndogo. Ndio maana. Yaani kwa sababu sipendi sana kulewa, sio mtu wa club sana, unajua? Unaona pesa zangu kidogo niwe natoa sadaka huko.
Wewe mwanangu ni mnyama, lakini leo umehamishwa. Umehamishwa leo. Hebu tuzungumzie hiyo.
Bwana kwa kweli kwa sababu babangu, yani ukoo wangu kwa ujumla wote ni watu wa Yanga. Na amekuwa akiniambia sana, of course baba mzazi anatamani sana tu watu wa Yanga. Umeona?
Anatamani sana tushabikie Yanga, baba mzazi sana, sababu anaipenda Yanga toka moyoni na anaipenda kwa kumaanisha.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ili nisimuuzi mzee, bwana, kuna kipindi nilihama na watu wengi marafiki zangu mimi hawajuagi nashabikia timu gani.
Okay.
Kimoyoni nilikuwa nashabikia Simba, lakini nikiwa mtaani public hivi nashabikia Yanga kwa lengo tu la kufanya mzee awe happy.
Okay, sawa. Kati yenu nani anachukia kirahisi?
Ah, yeye.
Kwa nini?
Sipendi kukasirishwa, yaani sipendi nimwambie mtu kitu alafu
Nani anaongeza kwa matukio mabaya kati yenu? Mtoto tu wa wazi.
Ah, mimi kaka.
Mwenyewe katubu.
Kweli mimi hapa.
Hebu niambie tukio moja ambalo ushakulifanya ukalijutia. Twende kasi.
Kuna tukio moja nimelifanya juzi kati, of course. Kwenye kupiga piga stori, nikawa nimemshika kichwa nikamsukuma. Ilikuwa kama utani, lakini yeye akaanguka. Kumbe akawa ameumia. Basi akawa analia. Of course kwa sababu nilifanya kama utani na sikukusudia, nilishindwa namna ya kuomba msamaha, ikabidi tu niondoke.
Kati yenu nani kwa anataka sana ndoa?
hapana, sio kweli, hapa sio kweli.
Ni yeye kwa kweli.
Jamaa. Mbona mnasukumiana mpira?
Ni yeye, ananilia aseme tu kweli ni yeye.
Sio hapa, sio kweli. Sio kweli, sio kweli.
Nani kwa anataka sana ndoa kati yenu?
Yeye.
Kijana, kijana, sio
Okay, sawa. Ngoja niweke wazi. Nani kwa mara ya kwanza aliambia mwenzake anataka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa?
Of course ni mimi.
Niambie uliona kitu gani?
Kwa sababu unajua sisi vijana tuna tabia kwanza ya kuhangaika sehemu na sehemu, alafu unafika sehemu unaona kama mbona kama huyu ndo yeye ambaye nimeletewa na Mungu. Unajua? Kwa nilivyoona vile viashiria vyote vya kwamba huyu ndo kama ubavu wangu, ikabidi nimwambie tu kweli. I wanna marry you.
Hebu niambieni mnatamani kitu gani kwa ndoa yenu? Nani anaweza kalijibu hilo? Kwa tumpe nafasi. Unatamani nini kwa ndoa yenu?
tuishi miaka mingi, yani tuishi miaka mingi, tuishi tu sana, tuishi tupendane, tusije tukagombane tena.
Unatamani awe mume wa aina gani?
Yani ni ana vigezo kila kitu, ananipenda, ananijali, ananipa kila kenye nataka.
Lolote la kumalizia kwa ambao hawajaingia kwenye mahusiano ya ndoa. Kuna watu wanasema ndoa tamu bro. Hebu confirm.
Of course naweza nikakiri ndoa tamu kwenye kipindi cha uchumba hiki, kwa the way huyu mwanamke alivyokuwa akinikea na kunijali, kama ataendelea kufanya kama aliyokuwa anayafanya kabla hatujaoana, kwa kweli ndoa ni tamu. Na nitakuja kutoa ushuhuda, nitawaambia bwana watu ingieni kwenye ndoa kwa sababu mimi nimeona utamu wake. Lakini kitu ambacho anakifanya kwenye uchumba, kwa kweli ndoa ni tamu.
Jamani, honeymoon wapi? Honeymoon wapi? Honeymoon wapi?
Honeymoon tutaanza Midland. Midland Hotel tupo toka jana kwa sababu jana tulikuwa tuna sherehe ya kilokole ukumbi wa Mwangata Social Hall. Leo tumemaliza na sherehe hapa, lakini tuna sherehe nyingine tarehe 27 Tabora. Kwa hiyo tunakuwa na harusi tatu tumefanyiwa.
Eh bwana.
Nadhani sisi tutakuwa watu wa kwanza.
Aya. Aya.
Fanya ya kwanza Mwangata Social Hall, fanya ya pili hapa St. Peter, ya tatu tunamalizia Tabora.